Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa GAMBOSHI, MJI wa Mizimu, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati ikiwa inaonyesha ni kama vile siku hizi mbili majini yalikuwa yameongezeka na yalikuwa yamechachama zaidi hapa katika mji huu wa GAMBOSHI. Watu walikuwa bize tu kusherehekea mwaka mpya leo. Walikuwa wanatimiza mwaka mmoja kati ya miaka mingi walioishi huku GAMBOSHI. Na wakati wao wakiwa wanaendelea tu na shamra shamra za sherehe usiku huu wa leo, majini nayo yalikuwa ndio yanajitokeza kuwinda vitoweo huku mtaani. Inspekta Anna pamoja na wenzake akina Jida pamoja na Recho, wao walikuwa wanashangaa tu kuona vile mambo yalikuwa yanakwenda. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya mwisho. Hii ni sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri ya GAMBOSHI, MJI wa Mizimu. Wakati wakina Jida wanatazamana na kila mmoja akiwa anatafakari, mara Recho alitupia macho nje kupitia dirishani, ndipo sasa alipoweza kuona majini yalikuwa yanajitokeza kwa wingi barabarani. Walikuwa wanaonekana wakipita kwenye kila nyumba kuchungulia, na walipomaliza walijikusanya barabarani na kuanza safari ya kusogea kwenye kasiri. Huku kwenye kasiri kulikuwa kuna waka taa jengo nzima, na hata kelele za watu zilikuwa zinasikika mji mzima. Na ubaya zaidi ni kwamba watu wote walikuwa wamejikusanya kwenye hilo jengo moja. Kwa hivyo ukisema kwamba ulishambulia hile jengo, basi utakuwa umeua watu wa mji mzima, ama utakuwa umeua mji mzima wa GAMBOSHI. Na wale ni akina nani tena? Recho alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anaonekana wazi kushangazwa sana. Recho tangu amefika katika mji huu wa GAMBOSHI alikuwa hajawahi kabisa kuwaona hawa watu, kwa sababu alikuwa ndani akipatiwa matibabu. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa ndio alikuwa anawaona hao majini wa mji huu wa GAMBOSHI. Walikuwa wako wengi kweli kweli, na haikujulikana kabisa ni kwa nini walikuwa wameongezeka kwa kasi ndani ya hizi siku mbili tatu za karibuni. Eti wanasema kwamba ni viumbe vya ajabu na ndio viko kwenye mawindo kutafuta vitoweo. Jida alikuwa anajibu vile. Na mbona sasa mchana havionekani? Kwa sababu huwa vinawinda usiku tu basi. Jida alikuwa anaendelea kumwelekeza Recho. Kila mtu alibaki alikuwa na vishangato viumbe hivi, na huku vyenyewe huko nje vilikuwa vinazidi kulisogelea hili jengo la kasiri. Ile inspekta anasema kwamba geuke dirisha la upande wa pili, ndipo sasa alipokutana na majini wengine wengi kutoka kwenye msitu, na walikuwa wamelizunguka jengo la kasiri kila kona. Walibaki wameduaa tu, hawana hilo wala lile. Mara wakawa na msichana mmoja alikuwa amesimama pembeni ya dirisha akiwa anataka kujitupa kwa chini. Walishtuka na kupiga kelele wakimtaka asijirushe chini. Yule msichana alisita na kuonekana kushtuka, na huku alikuwa anawatazama wao, na usoni alikuwa anaonekana alikuwa analia sana. Vipi, unaitwa nani? Inspekta Anna alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anasogea dirishani. Bahati nzuri dirisha lilikuwa limefungwa na lilikuwa ni dirisha la vioo. Kwa sasa Inspekta Anna alikuwa anazungumza akiwa ndani ya kioo, na yule msichana alikuwa nje akiwatazama huku akiwa analia. Naitwa Anna. Msichana huyu mdogo wa umri wa kati ya miaka 8 alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anaendelea kulia. Oh, kumbe waji naye. Ni kwa nini sasa unalia mtoto mzuri? Inspekta Anna alikuwa anaendelea kumuuliza vile maswali. Yaani badala ya kumsaidia mnaendelea tu kumuuliza maswali. Recho alikuwa anazungumza pale kuwalaumu wenzake ambao walikuwa wamesimama tu dirishani. Shh, shh. Tulia basi. Jida alikuwa anamtuliza pale Recho. Wamenifungia chumbani, hawataki kabisa nishuke chini kwenye sherehe. Kwa sasa wanatafuta njia ya kushuka chini, si ndio? Jida alikuwa anauliza pale swali kwa huzuni. Ndio. Yule binti alikuwa anajibu vile huku alikuwa anafuta machozi yake.
Basi njoo tukufungulie hapa mlango ili kusudi tuende wote chini, sawa? Alikuwa anazungumza vile Inspector Anna, na huku alikuwa anahangaika kufungua dirisha. Ghafla mlango ulisukumwa kwa kasi na hiyo iliwashtua wote, wakageuka na kutazama kule mlangoni. Inspector Anna aliganda tu na huku alikuwa ameshikilia kitasa cha dirisha na alikuwa anataka kufungua dirisha, huku Jida na yeye alikuwa anashtushwa na kutazama mlangoni. Rachel alibaki alikuwa ameganda tu na huku alikuwa anatazama pale dirishani, na ile Unju anaingia kwa kasi na wenzake na kitabu mkononi, alistukia akiwa anawaona akina Jida. Huko dirishani yule msichana mdogo alikuwa anaonekana kutabasamu na kubadilika kuwa mtu mzima, na kisha taratibu alianza kupotea kama moshi hewani na kutoweka. Aliyeshuhudia hayo yote alikuwa ni Rachel peke yake, kwa sababu wenzake walikuwa na washangaa wakina Unju waliokuwa wameingia kwa fujo kwenye hicho chumba. Jamani, hivi mmeona alikokwenda huyu binti? Rachel alikuwa anawauliza vile swali wenzake. Ndipo sasa Jida pamoja na Inspector Anna waliposema kwamba warudishe macho yao nje dirishani, wakaja kuta walikuwa wanashangaa na kujua yule msichana alikuwa ameshajirusha tayari. Ameshajirusha tayari au? Inspector Anna alikuwa anamuuliza pale swali Rachel, na huku alikuwa anataka kufungua dirisha. Wewe usifungue kabisa dirisha. Wakina Unju walikuwa wanampigia kelele Inspector Anna walipoona alikuwa anataka kufungua dirisha. Inspector Anna alishangaa kweli kweli na kuliachia dirisha, na huku alikuwa haelewi kabisa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndipo sasa Nurdini alipokwenda mpaka kwa Inspector Anna na kumtaka atoke kwenye dirisha. Kwani kuna kitu gani jamani? Jida alikuwa anauliza pale swali. Ukifungua tu dirisha basi juu ya maisha ya watu wote katika ile jengo utakuwa umeyateketeza. Nurdini alikuwa anazungumza vile kuelekezea kina Jida. Lakini kuna binti alikuwa anataka kujirusha hapa, ndio tukasema tumsaidie. Inspector Anna alikuwa anasisitiza vile. Hakuna binti yoyote wala hakuna binadamu yoyote muda huu akawa yuko nje ya hili jengo. Nurdini alikuwa anaendelea kuzungumza vile. Kwa sasa yule tuliyemuona hapa dirishani alikuwa ni nani? Inspector Anna alikuwa anauliza pale swali. Ni jini huyo. Alikuwa na walaghai tu ili kusudi mfungwe dirisha wamalize. Fau alikuwa anadakia vile. Ni kweli kabisa jamani, inawezekana. Kwa sababu hata jinsi alivyopotea potea hapa kimaajabu ajabu mpaka inatisha. Rachel alikuwa anazungumza vile kuunga mkono maneno ya Fau. Jida pamoja na Inspector Anna walimgeukia Rachel kumtazama kuona ni kweli ambacho alikuwa anazungumza ama alikuwa amechanganyikiwa tu kwa maumivu ya majeraha yake ambayo alikuwa ameyapata jana. Lakini sasa walipomtazama waligundua kwamba kuna kitu ambacho alikuwa amekiona dirishani wakati wake na Unju wameingia kwenye kile chumba. Hicho ndicho chumba ambacho kilikuwa kinakaliwa na wale mapacha wawili, yani Naila pamoja na Naila. Sasa Unju pamoja na wenzake wakarejea tena na kutazama kama kuna ushahidi wowote waliouacha wakina Naila ili kusudi wapate kuutumia. Tafuteni tu, mimi nipo hapa kwa kiti. Kalomo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakaa kwenye kiti na chupa yake ya waini mkononi. Mwalimu Juma alikuwa anashangaa tu na huku alikuwa anamtazama Kalomo. Washangaa nini sasa? Kalomo alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamtazama Mwalimu Juma. Hakuna hata mmoja ambaye alimjali Kalomo. Kila mtu alikuwa anapekua tu kwenye makabati na drawer za kile chumba. Wakina Jida walibaki walikuwa wanashangaa tu kwa sababu hawakujua kabisa jamaa walikuwa wanatafuta kitu gani. Kwani mnatafuta kitu gani jamani? Rachel aliamua kuwauliza swali. Tunatafuta njia ya kurejea majumbani kwetu. Kado alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anainama chini ya uvungu. Mnatafuta njia? Ni kwamba kwenye kichumba ndiko kuna njia imefichwa ama? Rachel alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao kwa sababu kauli ya Kado ilikuwa inamchanganya. Maneno machache, vitendo vingi. Kalomo aliropoka vile na huku alikuwa anasindikiza na funda moja la pombe. Rachel alimtazama Kalomo na huku alikuwa anamshangaa. Na wewe ni nani kwani?
Ilibidi sasa Recho amuulize swali Kalomo. Mimi ni njia. Kalomo alikuwa anajibu vile tu na huku alikuwa anabeua. Yaani watu wa huu mji ni kama vile maisha ya hapa yamewachanganya akili zao. Hata hawaeleweki kabisa majibu yao. Recho alikuwa anaendelea tu kumsakama Kalomo. Recho alikuwa anaendelea tu kumsakama Kalomo. Ukiona majibu yetu hayaeleweki, basi jua kwamba umevamia darasa ambalo sio lako. Kalomo alikuwa anaendelea kuzungumza vile tu akijibu mapigo kwa Recho. Recho alishakusonya tu na huku alikuwa hana hamu kabisa na Kalomo. Unasonya au unaita paka? Kalomo alikuwa anauliza pale swali. Watu wote iliwabidi sasa waanze kucheka na kumtazama Kalomo. Sio Jida wala Ana, na wao wakajikuta walikuwa wanacheka mpaka wengine wote walikuwa wanasimama hawana kabisa mbavu. Wewe Kalomo, hebu acha basi tufanye kazi hapa. Unazingua ujue. Alikuwa anazungumza pale Unju na huku alikuwa anacheka na kitabu chake mkononi. Si huyu mrembo hapa anaishanganyia habari mimi. Kalomo alikuwa anazungumza vile kumsukumizia lawama zote Recho. Watu huku wakimalizia kucheka, huku walikuwa wanaendelea kutafuta kile ambacho walikuwa wanatafuta. Na huku dirishani walionekana majini wawili wa kike na wa kiume walikuwa wanasogea kwenye dirisha, na huku walikuwa wanatabasamu na kuwasalimia waliokuwa ndani. Jamani, habari zenu? Nasikia kuna sherehe leo, tunaweza kujumuika na nyinyi wote? Jini la kike lilikuwa linazungumza vile na huku lilikuwa linajishaua pale nje ya dirisha. Na tumekuja na zawadi kwa ajili yenu pia. Jini la kiume lenyewe likawa linazungumza vile kwa mbwembwe. Washenzi kabisa nyie. Fau alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anawahi kwenda kufunika dirisha na pazia. Kazi ilikuwa inazidi kuendelea tu, na mwisho wa siku alisikika Kado chini ya uvungu wa kitanda alikuwa anazungumza na kuwafanya wenzake wote watulie kumsikiliza. Wewe nimeshapata tulichokuwa tunatafuta. Kado alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anajivuta kusudi atoke pale uvunguni. Haya, basi leta meza sasa tuanze kazi. Kalomo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamalizia kugigida waini yake kinywani. Kado alichomoka na kwenda mezani na karatasi ndogo ambayo ilikuwa imeandikwa na wale wasichana mapacha. Jida, Inspector Anna pamoja na Recho hawakuwa wanajua kabisa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Iliwabidi wafuate tu mkumbo kuwasikiliza wenzao walikuwa wanazungumza kitu gani. Listi hii hapa. Hata sio ni listi ya kitu gani. Kado alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaweka mezani karatasi yenyewe. Kila mtu alitazama tu, lakini kwa haraka haraka hakuna ambaye alikuwa anaielewa hiyo karatasi, kwa sababu alikuwa ameandika mambo ya ajabu ajabu na mengine alikuwa ni mambo ya kutisha. Kalomo aliichukua ile karatasi na kuanza kuipitia, ndipo sasa alikuja kugundua kitu na kumtazama Unju. Wewe kwamba yule dereva wa basi alizungumza mambo gani kabla ya kuuawa? Kalomo alikuwa anamuuliza pale swali Unju. Alitubu tu dhambi zake. Unju alikuwa anajibu vile. Unaona sasa haya yaliyoandikwa hapa ni makosa ambayo waliwahi kufanya wale mapacha. Na hapa waliandika makusudi kabisa na kuyakalili, afu akaenda kule kwenye pango. Kalomo alikuwa anazungumza pale kilevi na huku wenzake walikuwa wanamsikiliza. Kwa sasa hapo unataka kumaanisha kitu gani? Jida alikuwa anauliza pale swali. Sitaki kumaanisha nini? Nataka kueleza kwamba ili kutoka katika huu mji basi kila mtu anatakiwa kujua makosa yake aliyofanya mpaka kupelekea kuja huku GAMBOSHI. Kalomo alimaliza kuzungumza vile. Sasa hapo kila mtu akajikuta alikuwa ameduana kuanza kufikiria kile ambacho alifanya siku moja kabla ya kupotelea hapa GAMBOSHI.
Kwa sasa ukishafanya hivyo inakuwaje? Inspekta Anna alikuwa anauliza pale swali. Wanakwenda kule kwenye pango, wanatubu yote, na kisha wanaingia kwenye njia ya kurudia ulikokuwa unaishi mwanzo. Kalomo alikuwa anazidi kuzungumza vile huku alikuwa anasimama, wakati watu wanashangaa tu na kila mtu akiwa anajaribu kukumbuka kile ambacho alifanya. Huku nako Inspekta Anna alichukua ile karatasi na kuanza kuisoma, na kila pale ambapo alikuwa anasoma alianza kugundua kwamba kulikuwa na wasichana wawili waliwahi kufanya matukio miaka ya nyuma na kupotea bila kujulikana walipotelea wapi. Yes. Sasa nimeanza kupata picha. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Anna, na huku alikuwa anawatazama wenzie. Kitu gani umegundua? Kado, Fau pamoja na Nurdini wakajikuta walikuwa wanauliza vile swali wote kwa pamoja. Hawa wasichana mapacha wakiwa pamoja na baba yao walishawahi kufanya tukio la mauaji wa hospitalini na kukimbia na maiti ya mama yao, lakini tangu walipofanikiwa kukimbia hawakuweza kabisa kuonekana mpaka leo. Inspekta Anna alikuwa anazungumza vile kumaanisha kwamba kuna tukio alikuwa amelikumbuka. Sisi ya tuliwaona. Kalomo alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamtazama Inspekta Anna. Inspekta Anna aliishia kumtazama Kalomo bila kuzungumza kitu chochote kile. Na hilo ndilo tukio ambalo wameliweka nambari moja kwa ajili ya kutubu, si ndio? Unju alikuwa anauliza vile swali. Ndio. Inspekta Anna alikuwa anajibu vile. Basi hapa jamani, kila mtu anatakiwa kujua ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya kwenye zoezi hilo. Wote tunatakiwa kulifanya hilo zoezi kabla huu mji haujawa matatizo kwetu. Unju alikuwa anazungumza vile. Tunafanya kitu gani sasa? Mimi sijaelewa. Mwalimu Juma alikuwa anauliza pale swali. Hapa kila mtu aambiwe hizi habari na kisha kila mtu achukue kalamu na karatasi ili kusudi aweze kuandika madhambi yake yote na ayaseme hadharani pia. Unju alikuwa anasisitiza vile. Watu wote waliokuwa kwenye kichumba walitazamana, na wakati wanatazamana mara wakasikia vishindo juu ya dari kuashiria sasa kumekucha na majini na wao wako kazini wanataka kitoweo. Wakatoka wote kushuka chini kwenda kutoa taarifa kwa wenzao ambao hawa walikuwa wamenogewa na sherehe bila kujua hiyo siku majini huko nje walikuwa wamekuja kiutofauti kabisa. Wakati wengine wanaendelea tu kuchachamaa kwa starehe, huko vyumbani alionekana Amoni alikuwa amechoka sana na alikuwa amelala na anakoroma kabisa. Alikuwa amechoka mno, yani siku nzima alikuwa yuko busy tu akipambana na kukamilisha majukumu yake. Wakati amelala akajikuta alikuwa anaota kwamba siku hiyo ndio siku ya mwisho kwa binadamu wa kawaida kuishi katika mji huu. Katika ndoto hiyo majini wenyewe walikuwa wanaiita ni siku ya mavuno kwenye shamba lao, na kila aliyepandwa kwenye ardhi hii ya GAMBOSHI basi lazima ataota na kutoa mavuno. Shamba ambalo walikuwa wanazungumzia wao ni mji wa GAMBOSHI, na mavuno ambao walikuwa wanamaanisha wao walikuwa ni wale watu wote waliokuwa wanapotea na kuja kutokea katika mji huu wa GAMBOSHI. Sasa mzee mzima Amoni akajikuta alikuwa anakurupuka kutoka usingizini mara baada ya kuona kwenye ndoto kwamba mpenzi wake Suzi alikuwa anataka kuliwa na majini. Amoni alistuka kwa kasi na huku alikuwa anatoa macho yake kutazama mbele. Na kwa bahati mbaya mbele yake kulikuwa kuna dirisha likiwa linamtazama. Dirisha lilikuwa limefungwa vizuri tu, lakini pazia lilikuwa halijafunikwa. Kwa maana hiyo bwana Amoni alikuwa na uwezo wa kuona mpaka nje, na alikuwa amelala chumba cha juu kabisa ili kusudi kukwepa kelele za watu pamoja na miziki ambayo ilikuwa inapigwa huko chini ambako watu walikuwa naimba kufurahia tu. Sasa mwanaume ndio akaamua kwenda kulala juu kabisa ili kusudi atulize akili yake. Na ile anakaa kitako kutoka ndotoni, hakuamini kabisa macho yake mara baada ya kumwona Suzi yuko nje ya dirisha, na alikuwa ametapaka damu kabisa, na huku alikuwa analia na kuomba msaada. Na jinsi vile ambavyo alikuwa amemuona ndotoni ndivyo alivyomkuta ameliwa nje ya dirisha. Amoni kusema kweli kabisa aliogopa kweli kweli, na akajikuta alikuwa anatetemeka mwili kwa hasira, na huko macho yake alikuwa ametoa kwa hofu. Suzi, Amoni alikuwa anaita vile kwa mshtuko. Naomba nisaidie sana mpenzi wangu, Watu wote hawasikii kabisa kelele zangu, na wagongea mlango hawataki kabisa kunisaidia. Nakuomba sana unisaidie mpenzi wangu. Suzi alikuwa analalamika kweli kweli huko nje ya dirisha. Amoni alisimama haraka na kwenda dirishani kumtazama kwa makini, lakini akajikuta alikuwa na sita kufungua dirisha na kutulia tu akiwa anamtazama Suzi wake. Vipi tena mpenzi, mbona unasita kunisaidia wakati unaona kabisa niko kwenye hatari kubwa? Suzi alikuwa anauliza pale swali. Hapana, wewe sio Suzi kabisa. Wewe ni jini, sio Suzi. Alikuwa anazungumza pale Amoni na kutaka kufunika pazia. Ni kwa nini huniamini lakini Amoni? Kwa sasa wanataka kuniacha nife kweli mpenzi wangu? Naomba basi ufungue kidogo ili hata unishike tu. Na hapo naamini kabisa kwamba utaamini kama kweli kabisa ni mimi Suzi wako ama ni jini kama ambavyo unafikiria. Nitaweza vipi kukutofautisha wewe jini na binadamu? Ukinishika tu nikishikika vizuri, basi mimi ni binadamu. Na ukinishika nisiposhikika, basi utajua kabisa kwamba mimi ni jini. Alikuwa anazungumza pale Suzi huko upande wa pili wa dirisha, na huko machozi alikuwa anamtoka. Amoni alifikiria kwa muda. Mwisho wa siku aliamua kufungua dirisha kidogo na kumtaka Suzi apitishe mkono wake kwa ndani ili kusudi apate kumshika. Na ile anamshika ni kweli kabisa Suzi alishikika. Hapo sasa haraka sana bwana Amoni akaamini kwamba huyo alikuwa ni Suzi wake kweli. Akafungua dirisha lote na kisha Suzi akaingia. Lifunge sasa dirisha wasije wakaingia majini ndani. Suzi alikuwa anazungumza vile kumwelekezea mpenzi wake Amoni, na huku yeye alikuwa anasimama nyuma yake. Amoni alikuwa amefanya makosa makubwa mno bila hata yeye mwenyewe kujua. Alipomaliza kufunga dirisha ile anageuka nyuma tu alikutana na Suzi akiwa msafi, hana hata tone moja la damu katika mwili wake, na alikuwa anamtazama na huku alikuwa anatabasamu. Mbona sasa majeraha yako hayaonekani? Amoni alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao. Nimeshapona tayari mpenzi. Alikuwa anazungumza vile Suzi na huku alikuwa anacheka. Amoni alikuwa anazidi kuchanganyikiwa na huku Suzi alikuwa anamsogelea taratibu. Na ile tu anamfikia mwanamke alibadilika na kuwa mwanamume anayetisha mno. Na kisha akamtoboa utumbo wote na huku alikuwa anamnyonya damu na kumtafuna vibaya mno. Mara baada ya kumaliza kumtafuna Amoni, ndipo sasa alikwenda kufungua dirisha na kuwafanya majini wenzake wote waweze kuingia ndani. Shida iliyokuwa kwa hawa majini ni kwamba kama wakifanikiwa kupata upenyo wa kuingia kwenye nyumba inayolindwa na kinga, basi hiyo kinga haiwezi kabisa kufanya kazi tena kuwazuia wao. Shida ilikuwa ni kuingia tu basi, lakini kama wakifanikiwa kuingia ndani, basi hakuna kinga yoyote ambayo inaweza kuwazuia. Sasa majini wote walionekana kwenda kuingia kwenye lile dirisha kuelekea ndani, na walikuwa wanafurahia kweli kweli, kwa sababu siku hiyo watu wote walikuwa wanapatikana kwenye hili jengo la kasiri. Kivumbi kilianza kutimka bila watu kujua, na walikuwa wanaingia chumba kwa chumba wakikutana na mtu anamuua na kumnyonya kabisa damu. Hawakutaka kuacha chumba hata kimoja kwa siku hiyo. Walianza katika floor ya juu kabisa, magorofa ya juu kabisa, mpaka walipohakikisha kwamba wameshawamaliza watu wote. Kisha waliingia kwenye vyumba ambavyo walikuwa nalala wanafunzi, na huko waliwatafuna wanafunzi wote bila huruma, na hakuna hata mwanafunzi mmoja aliyesema kwamba akalala chumbani na akapona. Pona yao ni kwamba kama ulikataa kulala chumbani na ukabaki kwenye sherehe huko chini, hapo basi utakuwa umepona. Lakini sasa kama ulikwenda juu gorofani chumbani kulala, basi wewe hesabia kabisa kwamba hauna bahati ya kuishi. Jamani, tusikilizane tafadhali sana, jamani tusikilizane. Huku upande wa pili kwenye sherehe alisikika Unju alikuwa anapaza sauti, na huku alikuwa amesimama juu ya meza na watu walikuwa wanaendelea kuburudika tu. Huyu anataka kuzungumza kitu gani tena? Kubwa alikuwa anazungumza pale na Shakiru, na huku alikuwa anamshangaa Unju. Hata sio anahitaji kuzungumza kitu gani. Shakiru alikuwa anajibu vile, nenda kamshushe mara moja.
Kubwa alikuwa anazungumza pale kutoa amri kwa Shakiru. Shakiru hakutaka kuuliza mara mbili mbili, alikwenda kumshusha Unju ili kusudi asiendelee kuwapigia kelele. Naomba unisikilize basi, labda hii ikawa ni nafasi yetu ya mwisho kabisa kupona na ikawa ndio njia yetu sisi kurejea majumbani mwetu. Unju alikuwa anazungumza pale kumsisitiza Shakiru amwachie. Unatupigia kelele hapa sisi bwana. Shakiru na yeye hakutaka kabisa kumsikiliza. Wamemkamata washenzi hao. Jida alikuwa anazungumza huku na yeye alikuwa anakwenda kupanda kwenye meza. Sasa watu wote waliokuwa kwenye kile chumba walipanda juu ya meza. Unaambiwa mpaka Fau pamoja na Nurdini na wao pia walipanda juu ya meza ili kusudi wawapashe habari wenzao. Na wewe mbona upande juu ya meza? Mwalimu Juma alikuwa anazungumza pale kumsisitiza Karomo. Ah, kumbe na mimi natakiwa kuipanda meza eh? Karomo alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anahangaika kupanda meza. Wewe binti unaweza sasa kwenda kulala, wenzako wameshalala sasa hivi na usiku sana. Bibi Juli huku upande wa pili alisikika alikuwa anazungumza vile kumwelekeza Kidawa, mwanafunzi mropokaji ambaye alikuwa anasinzia kwamba aelekee kulala. Lakini bado sijachoka bibi. Kidawa alikuwa anajibu vile, lakini uso wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa alikuwa na usingizi. Haujachoka vipi sasa wakati unasinzia? Haya, panda ngazi nenda juu kalale. Bibi Juli alikuwa anaendelea tu kumkazia Kidawa. Kidawa akajikuta alikuwa anakubali kupanda ngazi kwenda juu, lakini ilikuwa ni kishingo upande tu, kwa sababu hakuwa anataka kabisa kwenda kulala juu pamoja na wenzake. Huku Kidawa anapanda ngazi, huku nako Unju alikuwa anaendelea kubishana tu na Shakiru kwenye kona ya ukuta mpaka Hashimu alipokuja kuwakuta. Vipi tena jamani, kuna shida gani? Hashimu alikuwa anauliza pale swali. Sio jamaa hapa anataka kuleta fujo. Shakiru alikuwa anajibu vile na huku bado alikuwa amemshikilia Unju. Hebu mwachie kwanza, halafu kawashushe wale waliopanda juu ya meza. Hashimu alikuwa anazungumza vile akimpatia maagizo Shakiru bila kujua kwamba hata Unju mwenyewe alikuwa amepanda juu ya meza na ndio kwanza alikuwa ameshushwa. Nisikilize kwanza ndugu yangu. Majibu ya kutoka hapa tumeshayapata na tunatakiwa kuwatangazia watu jinsi gani tunaweza kuondoka hapa tukiwa salama. Alikuwa anazungumza vile Unju kwa sauti ya msisitizo. Unasema kweli? Hashimu alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya mshangao. Ndio. Na wale mbona wako juu ya meza, kuna shida gani? Hashimu alikuwa anamuuliza pale swali Unju. Wale wote nakuwa nao na ndio wanataka kuwaeleza watu ukweli ni kitu gani ambacho wanataka kufanya ili tuondoke katika mji huu wa GAMBOSHI. Nurdini, shuka kwenye hiyo meza chap chap. Kubwa alikuwa anazungumza pale kwa hasira huku alikuwa anamnyoshia kidole Nurdini. Mkuu, mimi siwezi kushuka kwa sababu tumepata njia tuliyokuwa tunaitafuta muda mrefu. Nurdini alikuwa anajibu pale kwa sauti na watu wakabaki walikuwa wanashangaa tu. Ukimya ulitawala mara baada ya kuona Nurdini alikuwa amevunja sheria ya kumjibu Kubwa na kumkatalia amri yake. Walikuwa wanajua fika kabisa adhabu yake, na ukiwa ni mlinzi wa GAMBOSHI basi hutakiwi kabisa kuwa mbishi na kumbisha mkuu wako wa kazi. Lakini usiku huo bwana Nurdini alikuwa amebishia hadharani. Mungu wangu, ina maana kwamba Nurdini hajui kabisa adhabu yake ya kumbishia mkuu wa kazi au? Bibi Juli alikuwa anamuuliza pale swali Joele ambaye huyu na yeye alikuwa yuko na mshangao tu. Lakini huku juu gorofani alionekana Kidawa alikuwa anamalizia ngazi ya mwisho ili kusudi aanze kuenda kwenye vyumba. Lakini ghafla ni kama vile alikuwa ameambiwa tazama mbele. Alikutana na jini mmoja alikuwa anavuja damu katika mdomo wake, na huku alikuwa amemshikilia mwanafunzi mmoja ambaye mwili wake ulikuwa kipande na kilikuwa kinaning'inia na kingine kilikuwa mkononi mwa jini. Kidawa alibaki alikuwa anashangaa tu, na hata lile wenge la usingizi lilimkata ghafla na kujikuta alikuwa anatulia kwa wasiwasi. Alikuwa ameshikwa na hofu kubwa iliyochanganyikana na mshangao, na alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Mtoto wa kike sasa uvumilivu ulimshinda. Akajikuta alikuwa anapiga makelele mpaka yule jini akamsikia na kumgeukia kwa mshtuko. Lilikuwa ni balaa tupu.
Akiwa anapiga kelele na kutaka kugeuka ashuke ngazi kurejea tena chini, hata nusu sekunde hakuchukua. Aliona kiumbe kilikuwa kinapita ukutani kama mjusi ama mende na kuja kutua mbele yake kikiwa kinamtazama kwa sura ya kutisha. Kidawa wa watu hakuwa na bahati kabisa kwa usiku huo, kama walivyokuwa wanafunzi wenzake waliosalia wamelala vyumbani mwao. Lilikuwa ni kosa la mtu mmoja tu, yani Bwana Amoni kufungua dirisha. Sasa kosa hilo linakwenda kuwatekeleza watu wote wasiokuwa na hatia. Kisa mapenzi ya Amoni yaliyopitiliza kwa Suzi ndiyo yakafanya watu wengine waanze kuliwa na majini ovyo ovyo kama kuku. Lakini pia watu huko chini kwenye sherehe walizisikia vizuri kabisa kelele za Kidawa na wote wakatulia kusikiliza tena, kwa sababu bado walikuwa kwenye mshangao wa Nurdini kumkatalia mkuu wake amri. Sasa wakiwa kwenye mshangao huo, wakaja kustuliwa tena na kelele za Kidawa, alafu kukawa kimya. Hata Kidawa hakusikika tena kupiga kelele. Ndipo sasa jamaa wakajua kwamba labda wanafunzi walikuwa wanacheza tu huko juu, na ndio ilikuwa ni kawaida yao kila siku usiku wakati wa kulala walikuwa wanapiga tu kelele ovyo. Umetoa wapi nguvu ya kupinga amri yangu tena mbele za watu, Nurdini? Kubwa alikuwa anauliza pale swali kwa kuchukia, na huku alikuwa anasogea kwenye meza ambayo Nurdini alikuwa amesimama. Huu sio muda wa kutazama sheria wala amri, madam. Kama ilivyo kwenye sheria za nje kwamba huwa hazitumiki kwenye huu mji, basi na sasa hivi sheria za huu mji haziwezi kutumika tena. Hatuna muda wa kufuata sheria kwa sasa. Nurdini alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa amesimama juu ya meza. Watu walikuwa wanazidi kushtushwa na majibu ya Nurdini ambayo alikuwa anatoa kwa Kubwa. Waliona ni kama vile Nurdini alikuwa amechanganyikiwa na alikuwa anahitaji kukamatwa haraka awekwe kwenye chumba maalum ili kusudi apumzishe akili yake. Sasa wakiwa wanamshangaa tu Nurdini, huko nako akina Fau na wao wakaanza kupaza sauti zao wakiwataka watu wawe watulivu ili kusudi wapate kuwaeleza jambo. Lakini watu walikuwa hawawaamini kabisa na hawakuwa wanataka kabisa kuwasikiliza. Wakiwa wanaanza kubishana sasa na kelele zikaanza kusikika pale chini. Hawa walikuwa wanapinga wakitaka wakina Fau washuke kwenye meza, na wale kule walikuwa wanataka wasikilizwe na hawataki kabisa kushuka kwenye meza. Sasa ilikuwa ni kama vile watu wako sokoni, hakuna wa kumsikiliza mwenzake. Kila mtu alikuwa anataka kunadi bidhaa yake kwa mteja, na hata mteja mwenyewe kuna muda alikuwa anashindwa kabisa hata kusikia hizo bidhaa zenyewe. Kelele zilikuwa zinaendelea kukua taratibu, lakini mara ghafla mwili wa Kidawa ulionekana kushuka mpaka kwenye ile meza aliyosimama Nurdini, na huku ulikuwa unavuja damu. Mwili huo ulikuwa umeliwa vibaya mno shingoni na kutolewa koromeo pamoja na mapafu, na damu nyingi zilikuwa zinavuja. Kidawa alionekana kumalizikia kukata roho, na huku macho yake alikuwa anatazama juu kuashiria kwamba kuna hatari ilikuwa inakuja, na hata kidole chake cha shahada cha mkono wa kulia kilikuwa kinaonekana kuonyesha kule juu ya ngazi. Watu kwanza kabisa hawakuelewa kile ambacho Kidawa alikuwa anamaanisha. Ni kama vile bado walikuwa wamechanganyikiwa, walikuwa wanajiuliza tu maswali, imekuwa vipi Kidawa alikuwa ameliwa hivyo wakati milango yote pamoja na madirisha vilikuwa vimefungwa? Bado watu hawa akili zao zilikuwa haziamini kwamba eti Kidawa alikuwa amevamiwa na majini. Lakini wakati wanaendelea tu kujiuliza maswali, mara walihisi matone ya damu yalikuwa yanaanguka kutoka juu kuja pale mezani. Ndipo sasa taratibu kila mtu aliinua uso wake kutazama juu. Walijihisi walikuwa wamemkosea Mungu pengine, kwa sababu walikuwa wamechelewa mno. Kama ni basi lilikuwa limeondoka saa 1 asubuhi, halafu wao walikuwa wanafika stendi saa 7 za mchana. Watu wote waliganda tu, na huku walikuwa wanamshangaa jini ambaye alikuwa anawatazama kutoka juu gorofani, na kinywa chake kilikuwa kinavuja damu, na alikuwa ameshikilia kichwa cha mwanafunzi mwingine alikuwa na lambalamba. Ukimya ulitawala na kila mtu alibaki alikuwa anamshangaa tu huyo jini kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anafurahia na sura yake ilivyokuwa ni mbaya, utasema mamba mzee. Watu wote walijua huyo jini yuko mmoja tu, lakini wakajikuta walikuwa wanachanganyika zaidi mara baada ya kuona lundo la majini walikuwa wanachungulia juu, na wote walikuwa wanavujwa na damu katika midomo yao. Jamani, wote fuateni sheria nambari 1, kama majini yakiingia ndani, haraka haraka haraka. Kubwa alikuwa anazungumza vile kwa kupiga kelele, na huku alikuwa anawahi gobole lake. Watu wote walihisi kuchanganyikiwa.
kwa sababu walianza kupiga kelele kama wenda wazimu wakiwa wanafungua madirisha na milango ili kusudi wapate kutoka nje, kwa sababu majini wengi walikuwa wameshaingia ndani kutoka ghorofa ya juu. Kila mtu alionekana kukimbia nje ya kasri, na huku alikuwa anatafuta nyumba ya karibu ili kusudi apate kuokoa maisha yake. Bahati kwao ni kwamba nje majini walikuwa wamebaki wachache, kwa sababu majini wengi bado walikuwa hawajasogea kwenye kasri. Wale ambao walikuwa wamesogea kwenye kasri wote walikuwa wamefanikiwa kuingia ndani. Kwa sasa huko nje ya kasri majini walikuwa ni wachache. Aliyebahatika kukimbia kutoka kwenye eneo hilo alibahatika ndio, lakini watu wengi walijikuta walikuwa wanadakwa na majini na kuliwa kama kuku wa kitoweo. Hali kusema kweli kabisa ilikuwa ni mbaya sana kwenye huu usiku wa leo. Na Jida sambamba na Inspekta Ana walionekana kumsaidia Recho ili kusudi wapate kutoka nje kwa ajili ya msaada. Kila mtu hapo alikuwa anajali roho yake tu basi. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamjali mwenzake ama kumjali ndugu yake. Watu wote tukimbilie kwenye nyumba ambazo ziko karibu na huu ukumbi. Tafadhali sana, watu wote tukimbilie kwenye nyumba za karibu na hapa. Kubwa alikuwa anazidi kupaza sauti kutoa amri, na huku alikuwa anawasaidia watu kutoka nje. Ndani kulikuwa ni kivumbi na nje pia kulikuwa ni kivumbi, lakini kivumbi cha nje kilikuwa ni afadhali kuliko huku ndani. Waliokuwa wamelala ndani wakajikuta walikuwa wanastuka, lakini wanastuka wakiwa katikati ya kundi la majini na kuliwa. Waliokuwa nje walikuwa nasikia tu kelele za wenzao waliosalia ndani wakiwa wanalia kwa uchungu wakiliwa na majini. Kweli kabisa siku hii ya leo ilikuwa ni siku ya mavuno kwa majini, na ndio maana walikuwa wanaongezeka siku hadi siku. Hakuna binadamu hata mmoja ambaye alikuwa anajua kama baada ya miaka kadhaa kupita hao majini huwa wanarudi kwenye huu mji kuvuna watu waliofanikiwa kupotelea huko. Hakuna ambaye alikuwa anajua. Watu wengi sana waliuawa usiku huo, na wachache walifanikiwa kukimbia kwenda karibu na ukumbi, na kwa bahati nzuri waliofanikiwa kufika hapo waliingia kwenye nyumba ambayo ndiyo ile baa iliyokuwa na pombe. Milango ilianza kufungwa wakati akina Inspekta Ana bado walikuwa wako njiani wanahangaika tu na Recho. Kumbuka kwamba Recho mguu wake mmoja na mkono ulikuwa ni mbovu. Kwa sasa akawa anashindwa kukimbia vizuri mpaka apate msaada kutokea kwa wenzake. Majini walionekana kuanza sasa kuongezeka kwenye eneo hili, na huko kwenye kasri hakukuwa na mtu aliyesalia hai. Sasa wakaamua kuwafuata watu walikokuwa wamekimbilia ili kusudi wahakikishe kwamba wanawamaliza wote. Sheria ya siku hiyo huwa inakuwa hakuna hata mmoja anayesalia kuwa hai. Lazima watu wote wamalizwe mji mzima, ili kusudi wakija wengine basi wakute mji wote ni mweupe kabisa, hakuna watu, na wao waanze kuishi maisha yao wakisubiria tu kuvunwa tena. Kimbieni jamani, ongezeni spidi, mlango usifungwe. Unju alikuwa anasikika alikuwa anazungumza vile kuamrisha kina Inspekta Ana, na huku alikuwa anamkingia mkono Recho upande wa mbele. Inspekta Ana pamoja na Jida walimwacha kweli Recho, na wao wakakimbilia kwenye ile jumba ambapo walikuwa wameingia wenzao. Huku nyuma Unju pamoja na Kado walisaidiana kumbeba Recho mpaka kufika naye mlangoni. Haraka haraka mlango ulifunguliwa na wao wakaingia ndani. Kila mtu alikuwa anashusha pumzi nzito akijiuliza maswali, kitu gani ambacho kimetokea mpaka wale majini walikuwa wamefanikiwa kuingia kwenye ile kasri. Hakuna hata mtu ambaye alikuwa na majibu zaidi ya kila mtu kumtazama mwenzake, na huku alikuwa na hema. Walianza kutazama usoni kuangalia nani alikuwa amepona na nani alikuwa amekufa. Watu walikuwa wanahesabika tu, na hiyo ilikuwa inadhihirisha wazi kabisa kwamba watu wengi walikuwa wameuawa kwenye kasri, na njiani pia watu wengi walikuwa wameuawa wakati wanajaribu kukimbilia huku kwenye hii nyumba. Jamani, yule mlevi naye yuko wapi? Unju alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa amehamaki kweli kweli. Sasa kila mtu alikuwa anageuka kumtazama jirani yake kuona kama Kalomo yumo ama hapana. Mara baada ya watu kujitazama kwa muda mrefu bila kumwona Kalomo, Unju alionekana kusikitika na kukosa raha kabisa, kwa sababu alikuwa anamtegemea sana bwana Kalomo kwenye kupata hiyo njia ya kutoka hapa GAMBOSHI. Mimi nipo huku kaunta jamani, najipoza koo kidogo. Kalomo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anatoka chini kwenye makreti ya bia na pombe yake.
Watu wote walishusha pumzi mara baada ya kumsikia Kalomo na kumuona yuko hai. Wakati wanatuliza mioyo yao mara baada ya kumuona Kalomo, mara mlango uligongwa kwa fujo na mtu alikuwa anaomba msaada. Mtu huyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Suzi pamoja na Mama Gulu. Walikuwa wanawahi majini wasiwakute pale mlangoni na kuliwa. Na huko nyuma bado lilikuwa linaonekana kuna kundi kubwa la watu walikuwa wanaofuata. Fungueni mlango haraka, Kubwa alikuwa anazungumza pale kutoa amri. Watu ni kweli kabisa walifungua mlango na kisha Suzi pamoja na Mama Gulu waliingia ndani, na huku walikuwa wanaita wenzao waliokuwa wanakuja kwa kasi kwenye ile nyumba. Lakini sasa hawa watu wengine haikuwa ni bahati yao kuokoka, kwa sababu majini walijikusanya na kwenda mbele yao na kuwavamia huku wenzao walikuwa wanashuhudia. Funga mlango mwingine kule juu ya dari, Fau alikuwa anazungumza vile mara baada ya kusikia kishindo juu ya dari. Haraka haraka Shakiru alifunga mlango na wenzao nje walikuwa wanahangaika kuomba msaada, na huku walikuwa wanaliwa na majini, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamsaidia. Waliobahatika kuchoropoka walifanikiwa kukimbia mpaka mlangoni na kulia wakiomba msaada kufunguliwa, lakini watu walikuwa wanashindwa kabisa kuwafungulia kwa sababu hapo hapo mlangoni walikuwepo majini wamejibana kwa pembeni. Waliosalia nje wote waliliwa kama vitoweo na kupoteza maisha kiasi cha kuwaogopesha kabisa watu walioko ndani. Walikuwa wanatamani hata Mungu afanye usiku kwa mfupi na jua lichomoze mapema asubuhi ili kusudi waanze utaratibu wa kuondoka kwenye mji huu. Funika pazia zote na sote tunatakiwa kuwa kimya mpaka asubuhi ifike. Hashimu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaanza kufunika pazia za madirisha ya karibu yake. Kila mtu akakimbilia kwenye dirisha na kuanza kufunika pazia, na huku alikuwa anatetemeka kwa hofu. Lakini ndugu yangu Kalomo yeye alikuwa hana habari kabisa. Ndiyo kwanza alikuwa anaendelea tu kumwagilia moyo kwa raha zake. Asubuhi na mapema kabisa, jua likiwa linachomoza kwa mbali na miale yake ikiwa inatua kwenye uso wa GAMBOSHI, mji mzima ulikuwa unanuka damu ambazo zilikuwa zimemwagika usiku wa jana yake. Ukimya ulitawala jengo la kasiri. Lilikuwa kimya kabisa, na huku damu kila kona zilikuwa zimetapakaa. Hakuna mtu yoyote alionekana kutembea wala kufungua mlango kama ilivyokuwa zamani. Nyumba zote zilikuwa ziko kimya kabisa na zilikuwa zimechakaa ndani ya usiku mmoja tu ambao majini walikuwa wamefanya mavuno yao. Mlango ulifunguliwa na mtu wa kwanza kabisa kutoka alikuwa ni Hashimu, akifuatiwa na Shakiru ambaye huyu alikuwa anatembea kwa makini sana. Siku hiyo hakuna hata mtu mmoja aliyetaka kuamini ya kwamba jua likitoka basi majini nayo yanakuwa hayapo. Walitembea mpaka barabarani karibia na ukumbi, na walipoutazama huo ukumbi wenyewe wakajikuta walikuwa hawana tena hamu nao, kwa sababu ukumbi wote ulikuwa umeharibiwa, milango na madirisha yote ilikuwa imevunjwa vibaya mno. Hakuna usafiri ambao ulikuwa umesalia wakiwa mzima. Hata lile basi ambalo lilikuwepo lilikuwa limevunjwa vunjwa vioo na kung'olewa milango. Barabara zote zilikuwa zimejaza na damu kila kona, na miili ya watu ilikuwa imezagaa kila sehemu. Kuko salama jamani, alikuwa anazungumza pale Hashimu kwa sauti akiwa amesimama katikati ya barabara. Watu ndipo walipoanza kutoka kwenye ile nyumba, na hawakuwa ni watu wengi kulinganisha na ilivyokuwa zamani. Walianza kutembea huku na huku kutafuta sasa karatasi ili kusudi kazi yao ya kuondoka katika mji huo ianze. Inabidi wengine tuende kwenye ile maktaba na wengine turejee kwenye kasri kuangalia uwezekano wa kupata karatasi na kalamu pia. Joele alikuwa anazungumza vile. Watu wote walikubaliana na Joele na walijigawa kama alivyosema yeye. Wakina Fau na timu yake walikwenda kwenye maktaba, huku Kalomo pamoja na Unju na watu wengine walikwenda kwenye kasri. Kila mtu alikuwa anatembea, lakini roho yake alikuwa ameshikilia mkono ni kwamba hatari tupu iko mbele yake. Waliofika maktaba waliingia na kuanza kutafuta makaratasi bila mafanikio. Ilibidi sasa watoke waende kwenye kasri kwa ajili ya msaada. Walikuwa wanatembea kwa makini mno, kwa sababu walikuwa wanajua hata mchana wale majini wanaweza wakarejea tena, kwa sababu walikuwa ni wengi mno na walikuwa na hasira kuliko siku nyingine zote ambazo wamewahi kuwashuhudia.
Wakina Kubwa walifika kwenye kasri na ile wanalisogelea tu pale nje uwanjani, walipokelewa na miili ya wenzao ambao hawa walikuwa wameuawa kinyama kabisa na majini usiku wa jana. Waliingia mpaka ndani na huku walikuwa naruka maiti na michirizi sambamba na madimbu ya damu. Walianza kupekua chumba mpaka chumba, huku Kalomo alikuwa anawasisitiza kwamba walikuwa wanatakiwa kufanya haraka kabla giza halijawakuta tena katika mji huo. Hawakutaka tena giza liwakute katika mji huo wa GAMBOSHI, kwa sababu walikuwa wanajua vizuri kabisa hawatoachwa wazima ama hawatopata tena bahati ya kuokoka. Jamani, Mungu mkubwa, nimefanikiwa kupata. Alikuwa anazungumza pale kando, na huku alikuwa anamwaga begi lenye kalamu na makaratasi ya kutosha. Yes, kazi nzuri. Kubwa alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anawahi kalamu na karatasi. Sasa kila mtu achukue kalamu na karatasi. Utaratibu ni ule ule aliozungumza ndugu yangu Kalomo. Unju alikuwa anazungumza vile, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, Kalomo alimkatiza pale pale. Wewe, mimi sina kabisa undugu na wewe. Ndugu yangu mimi ni pombe tu basi, na ndio maana hasa jina naitwa Kalomo Shapombe. Alikuwa anazungumza vile Kalomo kwa sauti yake ya kilevi kama kawaida. Watu walicheka na kujikuta walikuwa na sahau kabisa kama wapo katika matatizo. Jamani, naombeni mumzoe tu huyo mtu sawa, lakini hakikisha kila mtu unaandika dhambi zako zote ulizofanya kabla ya kuja huku, ambazo unahisi kabisa kwamba ndizo zilikufanya ukaja huku. Huwezi kabisa kufika huku kama hujafanya kosa ama dhambi yoyote ile, na hiyo ndiyo sheria ya huu mji wa GAMBOSHI. Alikuwa anazungumza pale Unju, na huku na yeye alikuwa anakwenda kuchukua kalamu na karatasi na kisha kwenda pembeni. Sasa kila mtu alionekana kuwa busy peke yake akiandika na kufikiria, utasema walikuwa wanafanya mitihani. Wakiwa wanaendelea tu kuhangaika na jambo lao, mara nje walisikia kama vile kuna gari lilikuwa linaingia na kupiga honi ovyo. Hoho, hata sijui ni mpuzi gani huyo amekosea tena wakati wenzake tunaondoka. Kubwa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamsikitikia tu huyo mtu. Asa huyo ndio tutakayemwashia sisi mji. Kalomo alikuwa anazungumza vile na watu wakaanza kucheka. Jamani, msaada, msaada. Kuna mtu yoyote hapa? Nimeishiwa mafuta jamani. Ilikuwa nasikika sauti ya mwanaume alikuwa anapiga kelele nje ya kasri. Washa kwanza nikamsaidie. Alikuwa anazungumza pale Kubwa, na huku alikuwa anachukua karatasi na kalamu na kutoka navyo nje. Asante Mungu. Huko nje yule mwanamume alisikika alikuwa anashukuru, na huku alikuwa anatabasamu na kumsogelea Kubwa. Vipi, shida nini? Kubwa alikuwa anauliza pale swali. Nimeishiwa mafuta hapa dada yangu. Sawa. Kama unahitaji mafuta tutakupatia, lakini njoo tusaidie kwanza maswali kadhaa hapa ndani. Alikuwa anazungumza pale Kubwa, na huku alikuwa anamkabidhi huyo mwanamume kalamu pamoja na karatasi. Sasa jamaa si akataka azungumze kitu, lakini alikatizwa kwa swali pale pale. Unataka mafuta ama utaki? Nataka mafuta dada. Haya, kamata karatasi na peni, kisha ingia ndani ujibu maswali. Kubwa alikuwa anazungumza vile, jamaa akawa na isiwe tabu. Ni kweli kabisa, alichukua karatasi na kuchoma ndani. Ile anaingia ndani alikutana na watu walikuwa wametulia wakiwa wanaandika kwenye karatasi. Utasema kwamba ni wanafunzi walikuwa katika mitihani. Aya, sasa unaweza kwenda kukaa pale ili kusudi utuandikie. Umefanya dhambi gani kabla hujaanza kuona huu mji? Ama ni kosa gani ambalo umefanya kabla hujaanza safari ama katikati ya safari yako? Kubwa alikuwa anamuuliza pale swali jamaa huyo mpaka alikuwa anajishangaa. Jamaa alikuwa anakukaa kwenye kiti ambacho alikuwa ameambiwa. Lakini cha ajabu yeye mwenyewe alikuwa haoni zile maiti ambazo zilikuwa zimetapakaa kwenye lile kasri. Alikuwa anaona kasri liko safi tu na mazingira yalikuwa yanavutia pia. Jamaa hakuwa anaona shida kabisa. Akawa sasa anaandika vile ambavyo alikuwa anajisikia, na huku alikuwa anajua labda ulikuwa ni utani tu.
Na alikuwa anatabasamu kila muda na huku alikuwa anawatazama hawa wenyeji wake. Mara baada ya muda sasa kila mtu alikuwa ameshamaliza kuandika na kusimama mbele na kuanza kuwasomea wenzake. Walipita wote mbele na kusoma dhambi zao, ikabaki zamu ya yule mgeni ambaye alikuwa anataka msaada wa mafuta. Mimi kosa nililofanya siku ya leo ni kunywa chai bila sukari. Jamaa si akaanza kusoma utani ambao alikuwa ameandika kwenye ile karatasi bila kujali wenzake walikuwa wanazungumza makosa makubwa makubwa kama kuua, kuiba, kuzini ama kukaba. Unaambia kwamba mpaka Jida mwenyewe aliweka lile kosa la kumpiga risasi yule jamaa ambaye aliwatuma akina Unju pamoja na Kado kwenda kuiba pesa. Sikufunga mkanda wa gari. Na kosa kubwa zaidi nafikiri kwamba ni kuja kuwasumbua hapa wakati mnafanya mtihani wenu. Jamaa akamaliza kusoma makosa yake na huku alikuwa anatabasamu na wenzake walikuwa wanamtazama tu na kumsikitikia. Umeshamaliza sio? Kubwa alikuwa anamuuliza pale swali. Ndio, nimemaliza. Sawa. Karibu sana na kwa heri katika mji huu wa GAMBOSHI. Kubwa alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anachukua gobole lake na watu wote walianza kutoka nje. Sasa dada, vipi kuhusu mafuta niliyoomba? Jamaa alikuwa anauliza pale swali. Nenda kwenye ukumbi pale, kuna mafuta ya kutosha tu. Unaweza kujichukulia kiasi chochote ambacho utakuwa unahitaji. Kwa heri. Alikuwa anazungumza pale Kubwa na huku alikuwa anaongozana na wenzake kwenda porini ili kusudi kuelekea kule kwenye pango. Kwa sasa nyinyi mnakwenda wapi jamani? Jamaa alikuwa anauliza pale swali kwa sababu ni kweli alikuwa haelewi kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Tunaenda kulima, Kalomo alijibu vile huku wenzake walikuwa wanacheka. Linaweza likawa kosa hilo? Unju alikuwa anamtania vile Kalomo. Watu wote wakasimama kwa hofu na kumtazama Kalomo. Kalomo haraka sana akarejea ndani na kwenda kuchukua karatasi yake na peni na kisha kuandika hilo kosa la kumdanganya yule jamaa. Alipotoka nje alikutana na wenzake walikuwa wanamtaka yule jamaa aongozane nao ili kusudi waende kumpatia mafuta. Unakumbuka walichoandika kwenye karatasi yako? Kubwa alikuwa anamuuliza pale swali jamaa yule. Ndio, nakumbuka. Basi twende ukaseme tunapoenda na utapata mafuta. Alikuwa anazungumza pale Kubwa. Jamaa alikubali na safari ilianza mara moja kuelekea kwenye lile pango. Walitembea kwa muda na umbali mrefu mpaka walipofanikiwa kulifikia lile pango na wote waliingia ndani. Mara baada ya kuingia walisogea mpaka kwenye lile tobo ambalo lilikuwa na mwanga. Walishikana mikono wote kwa pamoja na huku walikuwa wanatazamana. Sasa hapo kila mtu alianza kuzungumza kile ambacho alikuwa ameandika kwenye karatasi yake, ambapo karatasi zote walikuwa wameacha kule kwenye kasiri na kitabu kilikuwa kimewekwa kwenye jiwe kubwa pembeni yao. Kadri kila mtu alipokuwa anazidi kuzungumza, ndivyo mwanga nao ulikuwa unazidi kuongezeka na kuwamulika watu wote. Walifanya hivyo na kila mtu akajikuta alikuwa amemaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa ameandika, na pale pale wakajihisi wote walikuwa wanaelea hewani na kuingia kwenye ule mwanga mkubwa pale pale kwenye tobo. Wote walibebwa mpaka yule jamaa ambaye alikuwa anataka mafuta. Lakini cha ajabu, mara baada ya muda alionekana akiwa anadondokea kwenye lile lile pango na huku akiwa peke yake. Akajikuta alikuwa anachanganyikiwa kwa sababu hakujua kabisa ni kwa nini wenzake wote hawaonekani na alikuwa amerejea peke yake kwenye hili pango. Alianza kuita huku na huku, lakini alikuwa anapokelewa na sauti ya mwangwi tu ambayo ilikuwa inamuita kwenye hilo pango, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba sasa alikuwa amebaki peke yake. Jamani, vipi, mko wapi? Mmeenda wapi sasa tena jamani? Jamaa alikuwa anazidi kuita vile na huku alikuwa anatoka nje ya pango. Alipotoka nje, jua nalo lilikuwa ndio linaanza kuzama na usiku ulikuwa unakaribia kuingia. Jamaa hakujua kabisa jinsi ya kuanza kutafuta njia ya kurejea kule kwenye mji ili kusudi achukue gari atafute mafuta aondoke. Hakujua kabisa kama kwenye huu mji usiku ni hatari na kutoka pia ni ngumu. Hakujua kabisa hilo.
Na ndio maana alikuwa anatembea kwa kujiamini kabisa jamaa huyo. Alionekana Bwana Kalomo cha Pombe alikuwa ameshtuka kutoka kwenye basi na huku alikuwa amekumbatia chupa yake ya pombe. Alipoinua macho yake aliweza kumwona Mama Gulu pembeni yake, lakini aliposema atazame kwenye siti za wanafunzi hakuweza kabisa kumuona mwanafunzi hata mmoja. Aliona tu siti za basi zilikuwa ziko tupu na Mwalimu Juma alikuwa amekaa pembeni akiwa anachezea simu yake. Kalomo alianza kujiuliza maswali kichwani mwake kwamba inamaanisha kwamba hiyo yote ilikuwa ni ndoto anaota ama imekuwa vipi? Lakini sasa kama alikuwa anaota tu ndoto na kweli amejikuta kwenye lile basi ambalo alikuwepo mwanzo, je, wanafunzi ambao walikuwa wanasafiri pamoja walikuwa wameelekea wapi? Hakuwa na jinsi Bwana Kalomo akatupa ile chupa ya pombe dirishani na kisha akatulia tu na kutafuta tena usingizi kwa sababu safari ilikuwa bado. Lakini wakati huku Bwana Kalomo akikutana na miujiza hiyo kwenye basi, huku upande wa pili alionekana bidada Jida alikuwa anaendesha gari na huku alikuwa anajishangaa tu na kumtazama Recho ambaye huyu alikuwa amekaa pembeni yake akiwa anamtazama. Lakini Recho alikuwa amefungwa bandeji kwenye mkono na mguu wake pia. Jida alibaki alikuwa anashangaa tu imekuwaje, na Recho na yeye alikuwa anamshangaa tu Jida imekuwa vipi wapo kwenye gari, hali ya kuwa walikuwa kwenye mji wa GAMBOSHI sekunde chache tu zilizopita. Na jana yake usiku alishuhudia watu wakiwa na uawa vibaya huko GAMBOSHI. Ni kitu gani kinaendelea? Recho alikuwa anamuuliza pale swali Jida. Kusema kweli kabisa hata mimi sifahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, na nashangaa tu kwani ilikuwaje? Jida na yeye alikuwa anaonekana kushangazwa na hali hiyo. Ama itakuwa ni ndoto? Hapana, sio ndoto. Mbona hata wewe umeumia kweli na una bandage kwenye mkono na mguu? Jida alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamtazama Recho. Sasa ile Recho anajitazama ndio akagundua kwamba alikuwa na maumivu kwenye mkono wake na mguu. Yalikuwa ni matukio ya kushangaza mno kwa wawili hawa. Walikuwa wako njiani kuelekea ofisini kwa Inspekta Anna mara baada ya kuwaita kwamba kulikuwa na kesi wanatakiwa kuishughulikia kwa pamoja. Lakini huko ofisini kwenyewe alionekana Inspekta Anna alikuwa amesimama dirishani. Alikuwa anatazama nje na huku alikuwa kwenye mawazo makubwa, na hakuwa anajua kabisa afanye kitu gani ili kusudi mambo yake yaende sawa. Akiwa anatazama nje ndipo sasa alipoliona gari la Jida lilikuwa linapaki. Afadhali wamefika watu wangu wa nguvu. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Anna na huku alikuwa anashusha pumzi na kukaa kwenye kiti. Jida pamoja na Recho walishuka kwenye gari na kuelekea ofisini kwa Inspekta Anna. Huku upande wa pili alisikika Unju alikuwa anashusha pumzi na kufurahia. Na huku alikuwa amejilaza kwenye hoteli ya kifahari na kitanda kizima alikuwa amelalia pesa. Alikuwa hana kabisa habari. Wakati huo Kado alikuwa amesimama dirishani akionekana kuwa mwenye mawazo kichwani mwake. Wewe mbona unawaza sasa hivi wakati pesa tumeshaipata na tunatakiwa kuanza kutanua mji wote huu sasa? Unju alikuwa anamuuliza pale swali Kado. Bado nahisi kuna hatari kubwa sana iko mbele yetu Unju. Alikuwa anazungumza pale Kado kwa unyonge na huku alikuwa anamtazama Unju. Hatari gani tena mdogo wangu? Hebu acha uoga basi. Alikuwa anazungumza pale Unju. Wakati wanaendelea tu kubishana, mara mlango ulivunjwa kwa kasi bila kutarajia. Hata kabla Unju hajachukua silaha yake, alikula teke la shingo na kwenda kitandani kwenye pesa. Na ile anataka kusimama akarudishwa na teke jingine la pili la mzunguko hewani mpaka kwenda kukaa kwenye kiti. Kado ile anakuja kushangaa, akawa ameshawekwa chini ya ulinzi na bastora ilikuwa kichwani mwake. Sasa aliposema mtazame vizuri, anakuja kugundua kwamba alikuwa ni Inspekta Anna akiwa anamtazama kwa hasira. Wewe, hivi tulikutana wapi wewe? Inspekta Anna alikuwa anauliza pale swali akiwa ni kama vile anamfananisha Kado. Hatuna muda wa kujua tulikutana na wapi. Watakwenda kujieleza mbele ya sheria.
Wauaji wakubwa nyinyi, mmeisumbua serikali kwa muda mrefu sana. Alikuwa anazungumza pale Jida, na huku alikuwa anamkamata Unju na kutoka na nje. Unju pamoja na mwenzake Kado alikuwa amekamatwa kirahisi sana, licha ya kwamba walikuwa wametafutwa kwa muda mrefu kwa kesi nyingi za mauaji, na kila Jida pale ambapo alikuwa anawatazama alikuwa anahisi ni kama vile walishawahi kukutana sehemu, lakini ilikuwa ni kama ndoto hivi. Sio wakina Jida tu, hata wakina Unju na wao walikuwa wanawafananisha hawa askari, lakini akilini mwao walikuwa wanajua kabisa hiyo ndio mara yao ya kwanza kabisa kukutana nao. Lakini sura zao zilikuwa sio ngeni kabisa, na kumbukumbu zao zilikuwa zinasema walishawahi kukutana sehemu. Haya ndiyo mambo ya GAMBOSHI bwana. Watu walikuwa ni kama vile wameshachukuliwa akili zao na kwenda kuishi maisha yao ya mbele bila kujijua. Unju na Kado walifikishwa mbele ya sheria ili kusudi wapate kuhukumiwa, na kazi ya Inspector Anna ilionekana kuwa nyepesi, licha kwamba mwanzo ilikuwa ni ngumu, na kufikia hatua ya kuwaita Jida pamoja na Recho apate kumsaidia. Kalomo cha Pombe na yeye alifanikiwa kufika kwao kwenda kuwasalimia ndugu zake na kuwaona wazazi wake ambao walikuwa wanaumwa, lakini bado kichwani mwake alikuwa anawaza ile safari yake jinsi ambavyo ilikuwa na mauzauza, na alikuwa hajawahi kabisa kumweleza mtu, lakini akajikuta hata pombe hataki kunywa tena, kwa sababu alikuwa anahisi ndio iliyomfanya kuona yale malwelwe. Na hata alipokuwa GAMBOSHI, dhambi ambayo alikuwa ameandika kwenye karatasi ilikuwa ni kwamba yeye alikuwa ni mlevi, na ndio hiyo hiyo iliyomfanya kurejea tena duniani kuendelea na maisha yake. Isingekuwa kweli kwamba hiyo ndio dhambi yake, basi na yeye angedondoka tena kwenye lile pango na kuendelea kupambana kutafuta njia ya kutokea GAMBOSHI. Siku zote amini kwamba katika dunia hii kuna maisha ya upande wa pili. Ishi ukimwomba Mungu na kusali sana ili kusudi ya kuepushe na mambo mabaya. Waswahili wanasema kwamba ukilijua hili wenzako wanalijua lile. Usiseme uchawi hakuna, kwa sababu hata vitabu vya dini vimeandika. Usiamini, lakini jikinge kwa Mungu wako dhidi ya ushirikina. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri ya GAMBOSHI, mji wa mizimu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57.